Mtakaopata kipaimara leo. Mpo tayari kupata kipaimara? Mko 248, lakini sauti hiyo naonekana wengine wanalala eh. Mpo tayari kupata kipaimara? Wanyote mikono. Na hawa walionyosha mikono hawa wawe tayari na wazazi wenu. Umesoma nini? Ane Janet.
Najifunza kusoma Biblia Takatifu.
Kama
Isaya,
Biblia takatifu kama nini?
Mathayo,
Imefanyaje Mathayo?
Mathayo sura ya kwanza inasema nani
Wewe sura nzima unaijua? Kwanza Mathayo ni nini? Cecilia. Tuambie wewe unasoma nini na wazazi?
Najifunza maandiko matakatifu.
Ya.
Zaburi sura ya 95 aya ya kwanza hadi ya tatu.
Ni hiyo tu. Nyingine?
Nimejifunza sala.
Ni Biblia hiyo. Maana mmejifunza pengine wakati mnakuja leo hapa kanisani. Mwingine aliyesoma na wazazi? Wamejifunza nini na wazazi? Kama
Kama sura ya 100 soma Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza.
na wengine inasemaje? Yoyo pamoja tu hapo aya ya kwanza. Inasema nini?
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu
Umesoma peke yako na wazazi.
na
Hiyo sura moja hiyo. Nyingine? Nyingine? Nyingine nani? Wewe. Twende. Jacqueline. Nyingine? Nyingine? Mbili tu. Toka umekuwa kipaimara, umeingia kipaimara, umesoma na wazazi wako. Hiyo viwili tu. Basi ukisema basi. Viwili tu.
Ufunuo.
Kitabu cha parokia yenu inaitwaje?
Parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Wewe James?
Parokia yetu ni Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili.
Wana amfahamu parokia yenu kumbe?
Parokia yetu inaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Buyuni.
Mpigie makofi huyu. Ina jumuiya ngapi? Erga. Ha, amjui? Mbona shanga shanga?
74.
74. Ziko 74 paroko msaidizi? 74, mpigie makofi. Paroko wenu anaitwa nani?
Paroko wetu anaitwa Baltazari Minde.
Anaitwa?
Baltazari Minde.
Paroko wenu anaitwa nani?
Paroko wetu anaitwa Baltazari Minde.
Paroko wenu anaitwa nani?
Padri Baltazari Minde.
Mpigie makofi huyu. Anaitwa padre nani? Na haitwi Baltazari? Mnavyotaja nyie. Paroko msaidizi anaitwa nani?
Father Matayo Mwakasege.
Sawa. Pigie makofi huyo. Mwenyekiti wenu wa halmashauri ya walei anaitwa nani? Mwenyekiti wa halmashauri ya walei anaitwa nani? Jennifer. Unamfahamu? Mwenyekiti upo wapi?
Anaitwa nani? Hawakufahamu watoto eh?
Anaitwa Macha.
Anaitwa nani? Emiliana. Mwenyekiti, inabidi ujitambulishe kwa watoto. Njoo hapa mwenyewe kujue, njoo. Njoo jitambulishe bwana, haiwezekani. Watoto wanapata kipaimara hawa. Wanakuwa Kristo kamili leo hawakujui wewe nani. Haya. Jitambulishe bwana hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Filemon Mtakiamirwa.
Wanasema hawajasikia, wanasema
Naitwa Filemon Mtakiamirwa.
Mmemfahamu eh? Kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam linaitwaje? Kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam linaitwaje?
Santi Joseph.
Au Mtakatifu Yosefu. Haya, hongera. Mpigie makofi eh? Msimamizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam ni mtakatifu nani? Laurentia. Christian.
Mtakatifu Yosefu.
Mtakatifu Yosefu, mpigie makofi. Msimamizi wa parokia yenu anaitwa nani? Elia. Msimamizi wa parokia yenu anaitwa mtakatifu nani? Kumbe parokia yenu haijui.
Mtakatifu Yohana wa Pili. Mtakatifu Paulo wa Pili. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Sawa kabisa. Pigie makofi huyu. Swali la mwisho. Nani anajua mafuta zaidi ya yale matatu ya kanisa Katoliki? Nani ameenda kukanyaga mafuta? Nyosha mkono. Mafuta matatu ya kanisa Katoliki tumesema tunapakwa au tunakanyaga? Kwa hiyo ukiona mtu anasema anaenda kukanyaga mafuta, huyo si Mkatoliki. Amekengeuka. Haelewi imani yake. Kwa hiyo mumsaidie, sawa? Umeelewa? Awe mama, awe dada, aseme twende kukanyaga mafuta. Unafanya nini? Unasemaje? Mimi ni mka mafuta, sisi tunapakwa, hatukanyagi. Sawa eh? Maana ukiona unakanyaga kitu ni kitu unachokidharau, unakanyaga kanyaga huko miguuni huko. Lakini mafuta matakatifu tunapakwa. Sawa jamani? Tumsifu Yesu Kristo.